Angalia maisha walotambua kwamba hii dini yataka watu waitumikie, wapeane ndio wapewa. Mwisho wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karibu atakufa Abu Bakari ni Siddiq. Kuna bibi mmoja kipofu, uko kwenye miaka 90 kuendelea, hawezi kuondoka alipokaa, na ni kipofu haoni. Abu Bakari ni Siddiq, bibi huyu ameachiwa watoto mayatima, watoto wake ako nao nyumbani. Abu Bakar ndio kila siku huenda kuwakamulia mbuzi wao, akawapelekea maziwa, huenda akawakamulia wale watoto maziwa, ndio akampa bibi yule. Mtume akafa, akatawalishwa Abu Bakar kwamba ndiye khalifa. Habari ikaenea, sasa kiongozi wa Waislamu ni Abu Bakar. Wale watoto wakaja kwa bibi walia, wamwambia mambo yashaharibika. Yameharibika vipi? Sara alhalabu khalifatul muslimin, yule mkamuaji maziwa wa mbuzi wetu sasa amekuwa ndiye kiongozi, mtu amekuwa rais wa Waislamu, atakuwa na taimu tena ya kuja kutukamulia maziwa? Wasema maneno hayo, na Abu Bakari yuaingia, yuko karibu na mlango, ayasikia. Ni nani bibi, nani atatukamulia tena maziwa? Abu Bakar asema lan yahluba ahadun illa Abu Bakr khalifatul muslimin. Wanangu nyamazeni, hakuna mwingine atakayewakamulia maziwa ila huyo huyo rais wa Kiislamu. Katika shughuli zake kwanza asubuhi atakuja kuwakamulia maziwa. Sasa huyu ni rais, enda kusaidia maskini nyumbani kukamua maziwa ili watoto wanywe maziwa, wapate chakula. Wewe uko kwenye kijiofisi cha mchwara hapa, eti wewe na dini hufai kuhudumia. Utamwambia nini Mola wako? Wewe ofisi messenger umesahau dini shekhe. Wewe nani? Rais wa Kiislamu baada salatul fajri atoka mbio aelekea nje ya Madina. Umar ibn al-Khattab asema huyu bwana kawaida yake huyu, ukimwona hivi kuna amali ashatushinda nayo, yuenda wapi huyu? Umar amfuatilia nyuma nyuma mpaka anamuona anaingia kwenye nyumba fulani. Siku ya pili ya tatu asema najua hapa kuna jambo huyu. Umar amsubiri, akitoka Abu Bakar aingia. Vile vile amkuta bibi mwingine kipofu yuko pale. Amwambia ni nani yule anayekuja hapa? Amwambia simjui. Yuwafanya nini? Asema mimi kipofu simuone. Asema kila asubuhi huja kusafisha nyumba, akajaza maji. Khalifa wa Kiislamu, raisi. Raisi, we meneja wa takataka wa kusafisha mtaa, wewe na Mungu hutaki tena, swala huijui. Raisi wa Kiislamu atusafishia, atuingizia maji kwenye vyombo vyote, alafu ananilisha mimi kipofu tende. Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab ashaijua kazi ile, asubiri siku alipokufa Abu Bakar. Kufa day one kufarika Abu Bakar, baada salati alfajiri akaenda kuifanya kazi ya Abu Bakar. Alafu akimaliza atoa tende ampe, anza kumlisha ule mama. Mama kugusa tende ya kwanza tu kuimenya, amwambia amata sahibuk, kwani huyu rafiki yako amekufa? La ilaha illallah. Huyu rafiki yako amekufa? Jamani, kipofu kwa tende ametambua kwamba huyu bwana hako tena ulimwenguni. Fastagharaba Abu Bakar, Abu Bakar akashangaa, amejuaje huyu? Faqala ma adraki, nani amekupa habari, umejuaje? Qalat annahu kana yanziu annuwata min Minatamri, ilikuwa tende zake akizitoa mbegu, akitoa koko. Hii yako naona ina koko ndani, nimejua siye yule, ashaondoka ulimwenguni. Jiulize wewe, ukiondoka utaliliwa na nani mtaani? Ukiondoka athari gani itaona watu watajua kuna upungufu, tumeondokewa na mtu? Nani atajiuliza kwamba tuna mtu ametuondokea ulimwenguni? Bali kinyume, labda ukiondoka jamaa waseme tumepumzika, alhamdulillah, limekufa lile jamaa.